Hello guys. Hello. How are you? I hope mko poa, mi pia niko poa, nashukuru Mungu. To this extent I'm pushing life. Maisha inasonga mdogo mdogo, as you can see, personally niko mzima kabisa. I can't complain. Yeah. So today I just want to talk about what do I want to talk about? I want to talk about the life in Diani. Life in Diani Beach. Kama ushasikia Diani Beach, ushasikia Ukunda, huko Coast Province huko, ukishapita Mombasa, ukikuwa unakuja Kwale, there's somewhere called Diani. And life here is not easy. Kwa sababu naweza kwambia kuna wasichana sahii wamekuja Summertide huku. Summertide ziko huku Ukunda. Nakwambia kumejaa wasichana yani. Alafu amia za waka mahali kuna Diani Plaza. Kama unajua Diani Plaza karibu na NSSF offices. Hapo ndio niko. I just seeing some girls with bikinis with short shorts, yeah. Hivyo sasa ndio nakwambia, yani maisha hapa vitu ni expensive, alafu mtu anakuja tu na 5,000, 6,000, 10,000 zinakuja zinaisha zote hapo, unaona? Yeah. So what I want to say is that naona wasichana hapo mwanzo, wengine wanatembea na wababa wakubwa, wengine wanatembea na ai, kama wakati mwingine nilikuwa Coco Beach, kama kuna wenye wanajua Coco Beach yenye iko Tanzania, nilikuwa huko kwa Slim Ogo and I was seeing that many beautiful girls, yani watoto wadogo wadogo hata hawajakomaa, walking with big big men. Kai, I was like, Kai, has life turned to be that worse? Huh? Yani unaona wasichana guys, so as I was telling you, yani nikiwa Coco Beach, so I was saying kulikuwa sijui ilikuwa ni show ya Lava Lava ama ni Diamond ama ni Zuchu, I don't know, but nilikuwa Coco Beach huko, then unaona wasichana wanatembea na vitu vikubwa vikubwa kudadeki hadi you just lose interest in girls. Yeah, personally mi ni ngumu kusimamisha msichana kwa njia. Ukiniona hivi, if you can see me ukipita na hiyo njia, well and good, but mi kusimamisha msichana inakuanga ngumu juu huwezi jua these girls are working with the machines bana. So ndo nakwambia like saidi yani kumefurika watu, summertime, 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 kudadeki. Anyway, thank you guys for subscribing to my YouTube channel. Leo sina kitu ya kushoot, I just feel like posting tu kuhusu summertime za Ukunda, yeah, kitu kama hiyo. Otherwise, thank you guys, na nawapenda sana. Let's keep on hustling, let's keep on trying day and night, yeah. Tutajikuta huko kwenye tunaelekea, yeah. Otherwise, nawapenda sana. Road to 9K subscribers. Thank you for 8.5K subscribers. Nawapenda sana. I do appreciate so much and I know I couldn't get there if it was not by your help or by anything. Yeah. Yani ninyi mmechangia a big space. So thank you guys, nawapenda. My M-Pesa number 0111. My bro bado hajaitoka hospitali, ako hospitali bado. So if you feel like supporting, na mimi sina camera, I'm just recording with the phone. So if you feel like supporting, my M-Pesa number 0111 535 444, 0111 535 444. Thank you guys, nawapenda sana. Goodbye. Na this is where I'm working. Yeah, if you can see, that is the building. Hapo ndo nafanya kazi. If you know the place. Yeah, if you can know.